Mimi ni CEO of Brave Women, naitwa Irene Gervas Lyimo, ni mwanzilishi wa kikundi hiki. Kikundi hiki kilianza tarehe 16 mwezi wa kwanza 2023 chini yangu mimi, lakini nikawa nimetafuta wanawake wengine wa kuweza kupush hichi kitu ili kifike mbali. Sisi ni taasisi ya wanawake ambayo tunakusanya wanawake kwa ujumla na kuweza kuwafikishia elimu mbalimbali. Tunatoa elimu mbalimbali, hususan elimu ya uchumi na biashara. Tunatoa elimu pia kwa ajili ya mahusiano na ndoa. Tunatoa elimu kwa ajili ya kumpa mwanamke fursa kuzifahamu haki zake kimsingi kabisa. Hata kwa wale wanaonyanyasika katika ndoa, tuna psychologists na tuna watu ambao wamebobea kielimu. Idea ya Brave Women ilikuja tu pale ambapo niliona kwamba wanawake wengi mtaani tunakosa elimu. Tunakosa elimu ya jinsi ambavyo tunaweza tukajisaidia kwenye masuala ya afya ya akili. Nilikuja kugundua pia kwenye biashara tunafeli sana kwa sababu watu wako infected sana na afya ya akili. Ukiangalia afya ya akili ni miongoni mwa kitu ambacho kama haujawa concerned vizuri inaweza ikakufelisha kwenye vitu mbalimbali. Ukikosa afya ya akili unafeli kwenye biashara, unafeli kwenye ndoa, unafeli kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo nikaona ni bora tuanzishe hichi kitu ili kiweze kumsaidia kila mmoja. Tupate afya ya akili, tupate masuala ya uchumi, tupate masuala ya biashara, tupate fursa mbalimbali na pia tuweze kuwa connect wanawake na watu ambao wanaweza wakawapa ajira. Vigezo hususan ni uwe tu miaka 18 and above. Ndio kigezo cha kwanza, lakini pia uwe ni mwanamke ambaye ni shupavu unayependa kujituma, kwa sababu hatuhitaji wanawake walegevu. Kwa hiyo yes, tunahitaji mwanamke ambaye anaifahamu nafasi yake katika jamii, anajua akipewa nafasi anaweza akafanya nini. Tunashirikiana vizuri kama ulivyosikia, pia tuna kikundi cha Brave Ladies ambao tunasaidiana kwenye shida na raha, lakini pia ukiwa mwanakikundi wa Brave Women faida ni nyingi. Kwanza tuna connection mbalimbali. Mwezi juzi tulikuwa bungeni, lakini pia tumeweza kufika BOT. Kuna watu ambao hizo fursa hawajazipata. Kwa hiyo tunazidi kujifunza, tunatoa fursa ya elimu mbalimbali. Tunakutana na walimu konki wa masuala ya mahusiano na ndoa, tunakutana na watu ambao ni wako pale Mirembe kwa ajili ya afya na akili. Ni walimu wetu ambao wanatufunza kila siku. Kwa hiyo unapojiunga na Brave Women unapata faida kubwa, lakini pia utaweza kujiunga na wanawake wengi sana ili kuweza kupata fursa mbalimbali. Wafanyabiashara wanaosafiri kwenda China utapata madini mengi. Kwa wewe unayenitazama sasa hivi, nakusihi kama unaweza njoo Brave Women, karibu sana, tutakupokea, dirisha bado liko wazi. Kwa walioolewa tunafundisha masuala ya ndoa, kwa ambao hawajaolewa tunawadrag kwenye mahusiano ambao wataweza kufikia malengo ya kuwa wanandoa. Leo tumekusanyika kwa ajili ya kupata mafunzo ya UTT, UTAMIS, watatufundisha namna ya uwekezaji. Wanawake wengi hawafahamu namna ya uwekezaji. Hivyo inawasababisha wanawake wengi kuingia kwenye vikundi vya kukopa, mfano kwa ushadamu na vingine vingi ambavyo zinaharibia mfumo mzima wa maisha. Lakini unapojiunga na mfuko wa UTT ambao ni mfuko wa uwekezaji, utapata kujua namna ya uwekezaji na kupata faida zake kiurahisi bila kutangatanga mitaani na kutafuta makampuni ya mikopo ambao mwisho wa siku inakuja kukuletea faida katika maisha. Neno langu la mwisho, ninashukuru kwanza wanawake wote ambao wamejumuika hapa kupata elimu ya UTT, lakini hata ambao wako majumbani. Mwezi wa 10 tuna event yetu ya Brave Women ambapo kila kitu tutafanyika pale. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Thank you so much. Asanteni.